Karibu tena. Hii leo kwenye makala ya afya bora tunaangazia ugonjwa wa homa ya ini, ikizingatiwa mwezi huu wa Julai tarehe 28 ulimwengu uliadhimisha siku ya homa ya ini. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako ambaye anashughulikia makala ya afya akiwa naye daktari.
Naam, karibu sana mtazamaji wetu kwenye kitengo chetu cha afya, ambapo hii leo tunaye daktari ambaye ni mtaalam wa watoto na atatueleza mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa hepatitis B. Huu ugonjwa ni ugonjwa upi, unasababishwa na nini na ni nini haswa inaweza fanywa ili mtoto asipatikane na ugonjwa huu. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Unaweza tujitambulishe, utuambie wewe ni nani, kazi yako ni ipi?
Kwa jina naitwa Dr. Felix Musibi. Mimi ni daktari wa watoto katika hospitali ya Aga Khan Kisumu, na pia ninafanya kazi katika vitengo vingine vya Aga Khan ikiwemo Bungoma, Kitale, Busia na kwingine kokote kote ambapo Aga Khan inapatikana.
Naam. Na daktari tu pengine leo tunaongelea huu ugonjwa wa hepatitis kwa watoto, na pengine tu tuambie ugonjwa wa hepatitis ni ugonjwa upi?
Hepatitis ni inaitwa homa ya ini.
Naam.
Labda nitakuwa nikichanganya Kiswahili pamoja na Kizungu, maanake mambo mengine huwezi kutohoa katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Hepatitis ni kuvimba kwa ini na inaweza tokana na mambo mawili, aidha kwa sababu ya maambukizi ama kwa sababu ya kemikali ambazo huenda zikatokana na vitu kama dawa ama mitishamba. Lakini kwa leo nadhani ni vizuri tukiongelea mambo ya maambukizi.
Naam.
Na maambukizi ya hepatitis yanatokana na virusi ambavyo vinaitwa hepatitis viruses. Virusi hivi vimepewa herufi kuanzia A hadi A. So kuna hepatitis A, hepatitis B, C, D na E. Yeah. So unaposema mtu ako na hepatitis inamaanisha ana homa ya ini kwa sababu ya maambukizi kutokana na hivyo virusi ambavyo nimevitaja.
Naam, na pengine tu daktari unaweza tuelezea huu ugonjwa wa hepatitis kwa watoto unapatikana aje? Ni mtoto anaweza pata ugonjwa huo namna gani? Kutoka pengine kwa mama ama anaupata namna gani?
So hepatitis inapatikana kwa njia nyingi. Maybe nitaongea kwanza kuhusu hepatitis A. Hepatitis A ni ugonjwa ambao unapatikana sana kwa watoto, na njia ambayo mtu anaweza kuipata ni kupitia kutumia maji machafu ama chakula ambacho kiko na hepatitis A. So kwa kizungu tunasema fecal oral transmission, that you will either get water or food that is contaminated with hepatitis A virus. This contamination can happen probably when someone is preparing food and they are preparing food and they have not cleaned their hands. Probably that hand was contaminated with fecal matter from a person who was infected with hepatitis A. So that's how you get hepatitis A. Hepatitis B for children is normally, it can be transmitted from the mother to the baby, usually during birth. It can also be transmitted probably now in adolescents or older people through sexual intercourse. It can also be transmitted through sharing of sharp instruments like needles, tattoo. It can also be transmitted through blood transfusion.
Na daktari, sasa huu ugonjwa wa hepatitis B ni namna inavyosambaa kutoka mtu mmoja hadi mwingine inakaribiana na namna ugonjwa wa ukimwi unaosambaa.
Ndio.
Na pengine tu unaweza tuambia hepatitis B kwa watoto, umesema kuwa inasambazwa mtoto kutoka kwa mama hadi kwa mtoto, na pengine tu ni wakati ambapo mama yuko mjamzito ama kwenye harakati ya kujifungua.
Hepatitis B inasambazwa wakati mama anapokuwa anajifungua, kwa sababu kuna yale majimaji ambayo yako katika uke wa mama. Wakati mtoto anapopita pale, ndio kuna uwezekano wa Virusi vya hepatitis B kutoka kwa mama kuingia kwa mtoto.
Naam. Na pengine tu ili kuweza kuzuia ugonjwa huu wa hepatitis B kuweza kufikia mtoto, ni namna gani kama hospitali inaweza fanya ili kuzuia mtoto anapozaliwa asizaliwe na hizo virusi vya hepatitis B?
Iko njia kadhaa. Na njia ya kwanza ambayo serikali yetu inahimiza kupitia kwa Wizara ya Afya kwamba kila mama ambaye ni mjamzito lazima afanyiwe vipimo vya kuonekana kama ako na hepatitis B, na ikipatikana kwamba ako na hepatitis B, basi kuna matibabu ambayo anaweza akapewa ili kuzuia ama kumaliza hepatitis B kutoka kwa mwili wake.
Naam. Naam.
Wakati mtoto anapozaliwa kwa mama ambaye ako na hepatitis B, tunahimiza kwamba mtoto anafaa apewe hepatitis B, chanjo ya hepatitis B, na hiyo chanjo inakuja kwa njia mbili.
Naam. Naam.
Kuna ile ambayo inaitwa hepatitis B vaccine na kuna hepatitis B immunoglobulin. Hizi mbili zinafaa zipeane ndani ya masaa 12 baada ya mtoto kujifungua.
Naam.
Katika sera ya chanjo ya Kenya pia kuna hepatitis B vaccination na katika government program watoto wote ambao wamezaliwa nchini Kenya wanahitaji kupata chanjo kuanzia wakiwa na umri wa mwezi mmoja na nusu, that is 6 weeks, 10 weeks and 14 weeks. So inapeanwa kama chanjo tatu ikiwa imewekwa pamoja na chanjo zingine ambayo inakuja ikiitwa pentavalent vaccine.
Na pengine tu daktari, unaweza tuelezea huu ugonjwa, kuna watu wa jinsia fulani ambao huathirika sana ama ugonjwa huu unaweza shika mtu wa jinsia yoyote?
Ugonjwa wa homa ya ini unashika mtu wa jinsia yoyote. Hauna kubagua kwamba wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, mtu yoyote yule anaweza shikwa na ugonjwa wa homa ya ini. Yes.
Na pengine tu matibabu yake ni yapi?
Virusi kwa kawaida sio aina nyingi ya virusi ziko na matibabu, lakini tutapitia moja hadi nyingine. Hepatitis A.